Walisema mchana. Kwa lazima tupate uhakika. Kama hamna mipango tuondoke zetu.
Thank you zimeisha.
Kimsingi ni kwamba thank you bado hazijamalizika, na hili tumeshalizungumza mara kadhaa, na kwa faida yako ndugu mwandishi, acha turudie tena. Thank you bado hazijakamilika. Wapo wachezaji kadhaa ambao bado tunakusudia kuachana nao, lakini kwa sababu tunaokusudia kuachana nao ni wachezaji wenye mikataba na Simba. Kwa hiyo lazima kuwe kuna negotiations za hapa na pale ili tuje kuachana nao kwa amani na kwa usalama. Kwa hiyo tukisha malizana nao kwa maana ya kuzungumza nao na kukubaliana kila kitu, tutakwenda kuwapa thank you hizo. Lakini wakati tunasubiri thank you ziendelee, leo tumeshusha mashine nyingine mpya ambayo niliwaambia kuna mchezaji ana spidi kama treni ya umeme ya SGR. Tumemshusha Joshua Mutale kutoka Power Dynamos ya Zambia. Hii ni mashine mpya mpya kwa maana haijatumika kabisa, 0 kilomita, umri wa miaka 22. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza namba 7, ana uwezo wa kucheza namba 2 tena. Ndio shida ya kuja kwa wanamuziki.
Tuendelee.
Wewe Nasibu, mwambie apunguze muziki, mimi nafanya interview. Ya mashine anaongea, unachanganyia changanyia na mamuziki muziki. Alafu hizi videos zitakula block. Kana huyo muziki.
Kweli, kweli.
Mwambie anyamazishe nani hiyo muziki wake baba.
Azala ametuelewa.
Mashine mpya ndio, mashine mpya.
Tuendelee kiongozi.
Wewe punguza muziki, mimi naongea bana. Muziki si upo tu. Hapa si ndio kwenu, mtapiga tu muziki.
Eh.
Kwa hiyo tumeshusha mashine mpya inaitwa Joshua Mutale, 0 kilomita, mtoto mdogo, umri wa miaka 22. Na kwa nini nasisitiza zaidi kwenye umri hapo? Tumetaka kuleta wachezaji wenye umri mdogo lakini uwezo mkubwa. Joshua Mutale uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza 7, anaweza kucheza 11, lakini ana uwezo wa kucheza nyuma ya striker kwa maana ya namba 10. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika sana. Ukitazama mwendo wake na mpira hivi sasa ni mpira wa mwendo, ni mpira wa spidi. Kwa Joshua Mutale ana uwezo wa kuspidika, yani ana uwezo, ndio maana kaita SGR. Sasa hebu assume Joshua Mutale anakaa upande mmoja na Shomari Kapombe, namna ambavyo watakuwa wanapishana, au anakuja kukaa upande wa Mohamed Hussein Tshabalala, namna ambavyo watakuwa wanapishana pale, wanakwenda kuataki lango la mpinzani. Kwa hiyo tumeshusha hiyo mashine Joshua Mutale kwa mkataba wa miaka 3. Bado kijana mdogo, lakini uwezo wake ni wa hali ya juu mno. Imani yetu wana Simba ya kwamba Joshua Mutale atakuja kufanya makubwa sana ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiachilia mbali uwezo wake mkubwa wa kukimbia na mali, lakini anapokimbia na mali anakatikia katikati. Ni tofauti na wale wachezaji ambao wanakimbia pembeni kama linesman. Joshua Mutale anakimbia huku anakatikia katikati, kwa maana anakwenda kuattack goli, na ndio maana ukiangalia rekodi yake alikotoka Zambia ana mabao mengi kuliko washambuliaji wengine wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni mashine ambayo Simba Sports Club tunaamini akikutana na mashusha mashine nyingine ya kusaga na kukoboa.
Like, okay, kwa kumalizia tu, Manji, wewe ni mdau wa mchezo na Manji amefariki, labda kauli yako tu ulivyoshirikiana na vitu kama hivyo.
Ya, tunatoa pole Simba Sports Club kwa familia ya Yusuf Mahbub Manji. Ni moja kati ya watu ambao wameutumikia huu mpira kwa moyo mkubwa, na ni watu ambao wamespend maisha yao na fedha zao kwa ajili ya kuendeleza mpira wa hii nchi. Sisi kama Simba Sports Club tumeguswa moja kwa moja na msiba wa Yusuf Mahbub Manji, na hakuna cha kusema zaidi ya kusema tu Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu za kaburi na ampokee mja wake huyu.
Faisali ipo kwenye listi ya Simba msimu huu?
Nani?
Faisali. Feitoto.
Feitoto ni mchezaji wa Azam, kwa hiyo haitakuwa busara kumzungumzia hapa. Ni mchezaji mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo kama itaamriwa vinginevyo, Basi itakuwa ni mazungumzo ya ndani, yakisha kamilika tutakuja huku nje kuwaambia watu, lakini ninapozungumza nawe hivi sasa, Fei ni mchezaji halali wa Azam FC.
Moja ni tumezungumza tarehe 1 ndio siku muhimu kuliko siku yoyote. Inawezekana ni dunia wakashuhudia maajabu ya dunia. Itanyesha mvua siku 7 mfululizo, yani asubuhi mpaka jioni.
Mvua hii.
Mvua itanyesha kwa sababu ni ujio wa wachezaji wakubwa barani Afrika, class A barani Afrika wanaenda kutambulishwa ndani ya Yanga Afrika. Sasa hizo baraka manake na malaika wanakubali kuujio wa wachezaji wakubwa kwenye klabu kubwa, klabu kongwe, ni mvua itanyesha wiki nzima mfululizo. Isiponyesha mvua, Mavara uniambie, mwalimu umetudanganya, mvua hajanyesha na wachezaji wakubwa hawajaja. Ndio maana tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024. Save the date.
Bango nasikia mlianza kwa Kibu, nimebadilisha sasa, mnabadilisha badilisha tu, msimu mnabadilisha studio wapi?
Sasa unajua kitu kimoja. Bahati mbaya Mavara unaweza kuelewa duniani. Kibu Denis amemaliza ligi kuu Tanzania bara ndani ya mechi 18 na goli 1. Unanielewa? Yaani Yanga Africa amechukua ubingwa wa ligi kuu mara 3 mara 30, akamwekea bango mtu mwenye goli 1. Si bora hata Jobe mwenye magoli 3 mwekee bango?
Kwa Kibu na Jobe bora?
Yaani hivi hakuna watu wapuuzi duniani. Ni kama viongozi wa makolo. Kwa sababu Jobe mwenye goli 3 wanataka kumuondoa. Kibu mwenye goli 1 mechi 18 amebaki.
Kaongezea mkataba.
Clatous Chama mwenye magoli 7, assist 6 ligi kuu Tanzania bara wanataka kumuondoa. Kibu Denis mwenye goli 1 amebaki. Si unaelewa? Saido mwenye magoli 10 plus na assist zake wamemuondoa. Kibu Denis mwenye goli 1 amebaki Simba. So hawa watu hamna mfano mwingine wowote duniani ambao utaweza kutumia kuwaita wapuuzi. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu namba hizo hawezi akaenda kumchukua mtu mwingine akamcha mtu kama Kibu Denis. Yaani sisi wenye akili timamu Kibu Denis mchezaji kweli? Yaani mwenye goli 1 mweke bango. Ndio mimi akasema muda mwingine brother, hapa kuna ubongo. Ndio maana unaweza kashangaa.
Sio anaboresha kikosi, lakini mwalimu lazima kuna kamati imekaa, wamejadili, wameona kwamba lipi ni bora.
Nimekwambia narudia tena. Sole. Narudia tena Mavala, nataka uelewe. Hii haihitaji aende shule.
Hakuna D mbili.
D mbili haihitaji, hata 5,000 hazihitajiki. Unaelewa? Jambo la msingi nataka uelewe. Niwaambie kitu kimoja na mwaka jana narudia Mavala. Hakuna duniani timu ambayo inasajiliwa kwenye Instagram. Hakuna. Hakuna timu duniani. Yaani kiongoza anauliza mashabiki mnamtaka nani? Msajili hakuna. Timu zote duniani zinasajiliwa kwa vitu viwili. Ni kocha anatoa mapendekezo au tunazungumza mkurugenzi wa ufundi anatoa mapendekezo. Timu haina kocha, tajiri anakaa kuna Instagram anasajili. Baada ya mwisho wa msimu wanaenda kumlalamikia Mangungu.
Timu ipo haina kocha.
Simba wana kocha?
Sio yupo? Si Juma Mgunda.
Narudia tena, Juma Mgunda alikuwa ni kocha timu ya wanawake na amemrudisha kuna timu ya wanawake. Kwa timu haina kocha na wanahangaika. Narudia tena, anayefanya usajili anauliza nataka mshambuliaji, nataka kiungo ni nani?
Si bosi Mo. Bosi mwenyewe.
Modoji, si ndio? Sasa Modoji ni kocha?
Tajiri.
Tunafuata ripoti ya kocha.
Oh, no. Yaani kitu kimoja kwambia, haya mavaa hata msimu uliopita walimsajili na ndugu yako Miquissone kuna Instagram, na mimi nimesema yaani mashabiki wa Simba kama angekuwa na kiti mamu sasa hivi akiti mamu wangeanza kwenda kumuondoa Modo alafu wanafuata viongozi wengine. Bahati mbaya, na naambia bahati mbaya.
Kwanza na Mo.
Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanamwogopa Mo Dewji kumwambia ukweli. Hakuna duniani mtu amekaa kuna Instagram anasajili na nyinyi mkakubali, mnacheka naye tu. Timu haina kocha, timu haina kiwanja, timu inazurura tu mpaka leo. Tuambie mmemtamsha mchezaji gani? Zaidi ya mmoja tu. Mchezaji gani? Lameck Lawi kocha amekwambia mchezaji wake.
Si bado kuna vyuma vinakuja.
Ndio maana nimekwambia no, nimekwambia kitu kimoja. Timu ambayo inafanya maboresho. Mavala, timu alisema kwanza kambi atakuwa ianze lini? Kumbuka kambi atakuwa ianze lini kambi? Mwezi wa 7 tarehe ngapi? Kabla ya mwezi wa 7 kambi kwa nataka ianze huu mwezi wa 6 tarehe 28. Ushasahau wewe? Wamepeleka mpaka mwezi wa 7. Au uongo kweli? Sasa timu haina kocha, haina wachezaji, unapiga kambi. Lakini jambo la kipekee Mavala nataka nikwambie. Hii mtakiwa mfahamu. Mimi Mohamed naweza nikamfananisha kama toroli. Yaani toroli, yes. Toroli sifa yake kuu wanabeba vile vitu vidogo vidogo na vichafu. Kwa sababu haiwezekani unatoa vitu vizuri unabaki vitu vichafu. Na gari mnamfananisha na kama Range brother.
Lenji, yeah. Lenji unajua? Lenji anakaa watu wakubwa, anakaa fedha, anakaa marais. Kwa sababu vitu wachezaji ambao wanaleta gari unaona kabisa. Class A barani Afrika wanakuja. Huku wanaleta wachezaji ambao hawajulikani. Unanielewa? Hii Simba mwaka huu mimi nakwambia mwaka huu wakishika hata nafasi ya 4 na huko kichachura hapo mpaka Mwanza.
Tunatunza video. Tunaitunza hii kumbukumbu.
She, yani unaona Singida jinsi anavyofanya, wewe unafuatia mpira fuatilia wewe.
Nafuatilia.
Narudia tena hivi, nakwambia hivi, Singida wana deserve mwaka huu kushika nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara. Azam ameporomoka, jinsi usajili wa Azam unapofanya hivyo. Kipa ameondoka, Dube ameondoka, sio Fei Toto anaondoka. Yaani Azam hata mwakani wakijitahidi sana nafasi ya 4 na usajili wa Simba ambao unaendelea, wakishika nafasi ya 3 au ya 4, naanza kichurachura hapa mpaka Mwanza.
Yaani mwalimu kusema Simba ni mbovu kabisa kiasi hicho mpaka nafasi yenu wa strong kabisa.
Narudia tena. Kwa wachezaji gani ambao wanaoambia Simba na ambao wachezaji wazuri? Tuambie. Yaani unaambia huyu Simba kama mwaka jana wachezaji ni hawa ambao first 11 ndo si basi au first 11 wameondoka, ambao wamebaki ndani ya fadhali.
Wapo ambao wamebaki.
Yaani anaondoka Inonga na baki Amekileo, unasema kuna beki.
Mzamiru kabaki.
Sasa ni kweli Mzamiru amebaki kiungo punda. Hakuna mchezaji ambaye mashabiki wa Simba wamemzomea ndani ya uwanja na nje ya uwanja kuna vibanda mwiza zaidi ya Mzamiru. Kuna kiungo kama huyo? Tuseme ukweli. Ni wote mmependa mpira na nyinyi mkafanya interview. Hakuna kiungo ambaye ametukana katika nchi hii, katika klabu ya Simba zaidi ya Mzamiru Yassin. Yaani ndani ya uwanja na kwenye vibanda umiza. Simba huyo ndio mwana thamani wamemkumbatia meba. Nikwambia hivi, wewe unataka uniambie fanya akili za kawaida. Kwa kikosi cha mwaka jana wachezaji ambao kwa tegemeo wameondoka. Unamleta nani ambao replacement yake ambao ni bora?
Unaambiwa kuna striker anakuja mrefu kuliko goli lile. Anafunga balaa.
Nani?
Wanasema kuna
Anapenda kuoga lakini anapenda kuongea lakini kuoga hapendi. Ahmed Ally. Yaani unajua vitu vingine, sikiza brother. Sikiza brother. Ukisema seka mrefu kuko kuna seka ambao nani? Papa ndio amemzidi urefu.
ndo wanakuja sasa.
Sikiliza, na kitu kimoja mashabiki wa Simba ambao nimewasema, mimi narudia tena Mavala. Hakuna ambao anaharibu timu ni watu hao wawili. Mo Dewji na Ahmed Ally. Yes, nakwambia ukweli ni wawili tu. Huyu anaharibu kwa sababu kitu kimoja. Taarifa za Simba zote aende kuna peji ya Simba.
Nani?
Na Ahmed Ally wala tajiri. Alipokuwa anataja kamati yake ya utendaji ya bodi ya wakurugenzi, Mo Dewji aizungumza kuna nini? Kuna app ya Simba, kuna YouTube ya Simba, Instagram ya Simba au kuna kwa maana yes, Instagram kwa maana yake tafsiri yake watu wamepoteza fedha nyingi kuna app ya Simba akajiweka yeye.
Instagram.
Tishu ya chama azungumzia kuna Instagram gani? Ahmed Ally.
Insta live.
Yake yeye, sio ya klabu. Kwa uhujumu uchumi wa Simba wa kwanza, maana yake tafsiri yake ni Mo Dewji na Ahmed, kwa sababu mashabiki wa Simba na wengi dimbi hawana, wana miswaki wote.
Wote.